Majirani, hizi ni fascinators and hatinators looks from different celebrities that has caught my attention na nitakwambia kwa nini. Twende kazi. Tukianza na hii fascinator kutoka kwa Nandy. It's cute, lakini I had an issue with gauni kwa chini, but the fascinator looks good on her. Another look that is my favorite from Nandy ni this red fascinator ambayo alipendeza sana. Design ya fascinator ni nzuri, lakini style ya nywele aliyochagua kwenye hii fascinator was a win. Then she gave us this fascinator ambayo ika blow my mind na ikazipiga chini nyingine zote. This is my favorite of all time. Na upande wa Hatinator from Nandy, I loved this one. It was cute, iliendana na nguo, everything was pambe. Next is Elizabeth Michael ambaye looks zake ndani ya fascinator, they always have my full attention. I loved this fascinator sana. Rangi ya fascinator imeendana na nguo zikatengeneza collaboration ambayo inavutia, alafu akaongeza na viatu pambe kabisa. Then there is this one from Faima which is so dramatic, ila nilipenda kwamba ina design nzuri tofauti, inanyanyua nyusi zangu like ooh. Alafu kuna fascinator kutoka kwa Zari. Kwanza gauni alilochagua, this dress and fascinator made her look like she's in her early 30s. Another look that I really loved from her is this one. I mean, she looks like a package that is straight from a royal family. Majirani, another fascinator look that I really love the combination from dress, accessories and everything is this one kutoka kwa Rose Manfere. This was just a good color with a perfect fascinator. Majirani, look nyingine ambayo nimeipenda ya fascinator ni kutoka kwa Paula. She knew how detail nguo yake ipo kwa juu, kwa hiyo amechagua fascinator ambayo inaendana na nguo yake, imecollaborate na everything including the colors. Another look is from Malkia wa Mitoko, Hamisa Mobetto. Both looks, from the first one, Hamisa did justice in white, juu mpaka chini. Then the second one akafanya justice kwenye chaguo la rangi, lakini fascinator yake ina ka statement and the necklace ikafanya fascinator ipop vizuri zaidi. Majirani, fascinator inaweza ikawa ya kawaida sana, but your outfit has to stand out. Lakini kingine cha kuzingatia is the selection of rangi. Rangi has a very huge role to play kwenye styling any fascinator. Haya majirani, tukutane kwenye comment section, niambie with all these ladies ambao wako in different fascinators and hatinators, umependa look ya nani au who do you think is the slayer wa fascinator styling? Bye.